Naam, kwingineko viongozi kutoka ukanda wa Afrika Mashariki wanatarajiwa kukutana mwishoni mwa mwezi huu kujadili juhudi za kutafuta amani nchini DRC. Kwa mujibu wa katibu wa EAC Peter Mathuki, amani inaweza kupatikana mashariki mwa DRC ikiwa wahusika wote watakaza kamba kulifaa taifa hilo ambalo limekumbwa na mapigano makali kwa miongo zaidi ya mitatu sasa. Haya yalijadiliwa katika kikao ambacho kilisimamiwa na Umoja wa Bara Afrika AU, ambacho kinaweka mikakati ya kutafuta suluhu ya kuunganisha Afrika katika siku za usoni. Leila Mohamed ana taarifa hiyo kikamilifu.
Maandamano yaliyoandaliwa mapema wiki hii mjini Goma kupinga kuwepo kwa kikosi cha EACRF nchini DRC yalitibuliwa na vitengo vya usalama nchini humo, huku jamii ya EAC ikisisitiza kwamba itasimama na taifa mwanachama mpya kwenye jumuiya hii kufa kupona.
In the period between 6 to 12 months, we are going to achieve peace in Eastern DRC. One, because there's a lot of political goodwill from all the leaders, but also ourselves as East African community, we are supporting them to ensure that we facilitate the process.
Kikosi cha kijeshi cha EACRF kinachoongozwa na kamanda kutoka Kenya kimetoa miji miwili ambayo imekuwa chini ya himaya ya kundi la wapiganaji la M23.
Cha muhimu zaidi ni kuona kwa amani, tutaishi kwa amani namna gani, na hiyo ndio tunafanyika, na viongozi wetu katika jumuiya wako tayari na sisi tuko tayari kuona kama Eastern DRC itapata amani.
Na japo kuna cheche za kutokuwa na imani na juhudi za EACRF, ujumbe wa EAC umesisitiza kwamba uongozi wa mataifa wanachama unaongoza kutoka mbele na kupanga mikutano muhimu kwenye eneo hilo kuhusu kuliokoa eneo la jimbo la Kivu kaskazini na kusini kutokana na vita vya mara kwa mara.
Kikao cha tatu cha Inter-Congolese Dialogue kilifanyika Nairobi mwezi wa 12, na cha muhimu zaidi kitafanyika mwezi huu. Tutaifanya kule Bujumbura, Burundi, ama tufanye kule Goma. Tuone ni mambo gani yamefanyika tangu tulikutana na haya makundi hapa Nairobi, ni mambo gani yamefanyika. Na mnapojua wale vikundi walikuwa nafasi fulani wameanza kuondoka kule.
Mwanzoni mwa wiki hii, shambulizi la kigaidi lililotekelezwa kanisani mjini Kasindi lilihusishwa na kundi la kigaidi lenye chimbuko nchini Uganda, Allied Democratic Force, ambalo mwanachama wake Abdirazak Mukhtar Garad, mzaliwa wa Kenya, anazuiliwa kwa tuhuma za kutekeleza mauaji. Swala la amani barani, hasa katika maeneo kama mashariki mwa DRC, limejadiliwa kwa kina katika kikao kilichoandaliwa na Umoja wa Afrika, ambapo maswala yanayorejesha juhudi za bara Afrika kiuchumi yalijadiliwa.
Rappelle que le thème de cette année concerne le renforcement de la zone de libre-échange continentale.
Mwenyekiti wa AU Musa Faki amezungumzia umuhimu wa mataifa yote barani kutilia mkazo swala la usalama ambao unadhibiti ukuaji wa uchumi wa Afrika, ambao ukikuzwa unaweza kupigania nafasi bora kwenye jamii ya kimataifa. AU inakutana mwezi ujao kujadili mafanikio na changamoto ambazo bara Afrika imekumbana nazo, hususan usalama, maradhi, uchumi uliodhoofika na janga la COVID-19, na jinsi ya kubuni sarafu moja, usafiri bila pasi na biashara kati ya mataifa husika na mataifa nje ya Afrika. Leila Mohamed, NTV.